Don, kuna nini tena? Eh? Nini? Kuna shida gani?
Unauliza kuna nini?
Eh?
Unauliza kuna nini? Hii ni nini?
Sasa mke wangu, hii sio hela. Hela na mimi inahusiana nini?
Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima nina akili zangu timamu. Sijui unanielewa? Nimeona mchezo mzima uliokuwa unaucheza hapa.
Dada, kwani kuna nini?
Alafu wewe
Mke wangu, hebu usiwapige watoto wa watu. Wamefanya kosa gani? Eh?
We Grace, naona safari yenu ya kukaa kwenye hii nyumba ndio imeshafika mwisho. Sijui mnanielewa?
Hebu twende mke wangu, twende.
Wewe. Wewe. Nyie, yani muda wote mna, yani mabegi yenu mtayakuta kule nje mnaondoka nawaambia. Hamkai tena katika hii nyumba. Pumbavu nyinyi mmekuja.
Twende basi.
Nafungua kurasa ninayoyaona yananitesa. Nafungua kurasa ninayosikia yanahuzunisha. Kijana mdogo mwanafunzi kushiriki mapenzi, binti mdogo tena bikra kupatiwa kumbato. Inahuzunisha, inasikitisha, inanitisha. Niliyempenda hakuthamini upendo wangu, alinidharau, hakuninyanyasa na kunitusi. Hakutambua haya mapenzi ni kama gazeti, leo nasoma, kesho zamu ya mwenzio. Leo nasoma, kesho zamu ya mwenzio. Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi? Mapenzi yananiliza. Oh, kumbato.
Sisi kisheria kishuleni mawili, afukuzwe shule, tumemwonea huruma tu kumpa suspension.
Oh, kumbato. Oh, kumbato. Kumbato kizunguzungu.
Je, ingekuwa polisi si anafungwa miaka? Hakuna namna, ni lazima Mo apewe suspension.
Okay, sawa. Nisikilize nikwambie. Hebu kwanza muache afanye huu mtihani tu. Alafu mambo mengine yataendelea.
Yaani hapo tumeshachelewa kwa sababu huu muda unaoniona na kwenda ofisini kumalizia kuandika barua, tugonge kengele, Mo aje apewe suspension aende zake nyumbani.
Mwalimu Katunzi.
Muda ushaisha.
Jamani, kwa elimu. Kwa elimu.
Poa Tomorrow.
Haya, kwa elimu.
Hivi Lilian, ulichokisema ulikuwa unamaanisha?
Ndiyo, nilikuwa namaanisha.
Dada tasoma vipi? Domba kashika kisu, Domba kaenda mbele, kaba, ua, chinja, shika, nyonga, ili dada asome.
Kwa upande wangu mimi sidhani kwamba ukienda kumwambia Ticha Katunzi moja kwa moja hilo jambo akaliweka akilini kwake atakuelewa, kwa sababu Ticha Katunzi akiwa kwenye misimamo yake huwa hapendi masahara kabisa.
Sasa unafikiri mimi nitafanyeje? Na ili hali nampenda sana Ticha Katunzi.
Lakini cha kukushauri ni kwa nini usingetumia lugha ya ishara ili kufikisha ujumbe wako kwa Ticha Katunzi, na anaweza akakuelewa na pia akaingia kwenye 18 zako.
Ehe, hilo sasa ndo wazo.
Sawa? Kichwa hiki.
Basi kesho.
Haya.
Funguo kurasa ninayosikia yanahuzunisha. Kijana mdogo mwanafunzi kushiriki mapenzi, inahuzunisha, inasikitisha, inanitisha.
Nahisi wewe ndo Lili.
Eh, ndo mimi.
Nakuuliza umefuata nini kwetu? Wakati wewe ndo chanzo cha kakaangu kuumia hivi.
Dada, Lilian hana ubaya na mimi. Ila Mungu mwenye ubaya na mimi.
Mu ana ubaya gani na wewe wakati Mungu anakubeba na kuleta kila siku nyumbani? Inuka uondoke. Baba yangu akija hapa atakufanya kitu kibaya. Inuka uondoke.
Ali, basi nitakuja kukuona siku nyingine.
Sawa Lilian.
Nahisi hii juisi ni tamu.
Kumbe ugali wote ule kumbe unataka juisi.
Hamna, mimi nilikuwa nataka nionje.
Mara utafanya sio vizuri. Mimi sijapenda kabisa.
Hujapenda. Lilian ndo aliyosababisha wewe uwe na haya majanga yote. Kwa hiyo jione huruma.
Habari yako?
Salama.
Ndomba tumemkuta.
Hamjapishana naye hapo?
Tungepishana naye tungekuuliza.
Basi ametoka sasa hivi.
Sikiliza nikwambie. Ndomba kachukua simu ya mke wangu. Unaniona hapa eh? Nimekuja kwa ustaarabu leo. Ila sasa ailete simu wewe mwenyewe. La sivyo nitakuja kumchomea moto hapa.
Moto tena? Simchome moto. Kwani hiyo simu aina gani?
Kwa hiyo simu zote anazoiba huwa anakuonyesha, si ndio?
Ah.
Ila sikiliza nikwambie. Sura hii leo nimekuja kawaida, lakini kwa wakati mwingine nitakuja nimevaa kama yani sura ya simba. Na leo nilikuwa namtamani kweli. Mbaya zaidi, simu ya mke wangu ina WhatsApp baridi. Akikosa hiyo WhatsApp huwa anakosa raha kabisa. Kuna vitu vya ndani anashindwa kunifanyia kwa sababu ya hiyo simu. Sijui umenielewa?
Basi sawa, akija nitamwambia.
Twende mke wangu.
Subiri mume wangu.
Una uhakika huyo kaka yako hayupo hapa?
Kwani tena yupo, mmepishana naye kidogo tu. Yaani hapa tu mmepishana naye. Mge kidogo tu mngemkuta.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Yule mtoto anavyojifanyaga amekula mavi, angeshakuja hapa. Na leo nilikuwa namtamani kweli. Tuondoke. Tuondoke mke wangu, achana naye. Yaani huyu ataileta mwenyewe.
Wako wapi? Wako wapi sasa? Wako wapi? Da, unajua natamani sana wale.
Wakati unaposikia mbona hujatoka?
Mimi si nilikuwa chooni nakata gogo. Asa jamaa alikuwa anaongea ongea ndo alikuwa anakata steam. Gogo kama linakuja linakata linakuja. Unajua steam zinapanda, yani kama anakula ganja vile afu ile onde moja ile kama nyungu wanapita yani. Yaani dharau. Wa haiwezekani wajambishe mtaani hapa. Sema atakuwa wameenda mbali, wameenda away, wameenda away. Da. Oh, wameenda mbali ujue. Haiwezekani waje kuleta dharau mtaani.
Yaani wewe huna lolote, wewe muoga. Wakati wanaposema yupo wapi yupo wapi ndio ungetoka hapo hapo. Mbona ukutoka sasa?
Umenisahau au sio?
Umesahau siku ile nilivyokudondosha ule mti pale pale road? Umesahau? Yaani wewe ulikuwa unachezea shoto kuja hapa, kuja hapa. Ndio, oa. Baridi.
Wote wewe muoga. Wewe muoga. Ila leo usilale humu ndani. Upande huko juu ya bati.
Yaani silale ndani niogope yule masaa yule.
Hey, lala ndani, kesho asubuhi tukute moto unawaka.
Oa, sikiliza, mimi nalala ndani afu hamna chochote kile baridi yani shega. Oa wakitokea kwanza yani wewe ni stue tu. Wewe ni stue yani ile ni call tu dakika moja mimi natokea. Alafu mimi nakuonyesha kwamba jinsi gani mimi mafia. Mimi mafia afu mafia mafia mafia. Yaani mafia zaidi ya mafia. Nachinja mtu hapa leo.
Una lolote wewe muoga. Ungetoka muda ule.
Okay.
Sasa ndo unafanya nini?
Mimi naenda kulala nyumbani.
Mwalimu Katunzi, kwani kuna shida gani ukalala hapa? Halafu asubuhi tukiamka wote tunaenda wote kazini. Kwani tatizo hapa liko wapi?
Kama nilivyokuambia, kesho mimi nina kipindi asubuhi. Halafu kingine, kesho mimi ni mwalimu wa zamu. Hivyo kuna vitu vingi naenda kuandaa kwa ajili ya kesho.
Yaani kila siku mimi naongea kitu kimoja tu. Yaani hupendi kunielewa. Yaani hupendi kuelewa nini mimi ninataka. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Najua mimi sio kwamba sikuelewi unachohitaji. Lakini na mimi pia nahitaji utayari wa moyo wangu. Siwezi tu kukurupuka na kufanya jambo pasipokuwa na moyo. We nielewe tu kwamba kwa siku ya leo mimi sitoweza kulala. Labda nitafikiria siku nyingine. Naomba tu nielewe hivyo.
Okay, sawa. Naomba ulale leo tu. Alafu kesho utaondoka.
Acha mimi niende.
Please, nakuomba Mwalimu Katunzi, naomba ulale leo tu.
Naomba unisikilize kitu kimoja. Nikwambie. Nakutakia usiku mwema.
Oh, mapenzi, mapenzi mduara.
Mimi naenda shule. Usisahau kufanya kazi nilokuachia.
Aya, Dalili. Umesahau peni yako.
Nani alokutuma utoe peni yangu kwenye begi?
Nilikuwa namalizia homework ulizonipa.
Na kwa nini haukuirudisha?
Nilisahau.
Anipe. Afu usirudie. Na usisahau kufanya homework.
Nyie, hebu subirini hapo.
Grace. We Grace.
Abe dada.
Niliwapa hifadhi nyumbani kwangu, lakini naona sasa hivi mmeamua kugeuza dangulo, si ndio maana yake?
Sisi hatujafanya dangulo. Tulikuwa ndani tunajisomea tu.
Kama mlikuwa mnajisomea, wenzio walivyoona muda umeondoka, kwa nini wasirudi nyumbani kwao?
Ndio sasa hivi wametoka hapo nasindikiza.
Kaa chini nisikie, mimi ni baba yako, sina hali wala mali, ndugu Wametukataa, jamaa wametukimbia, mama yako hayupo tena.
Vipi?
Mmezaliwa wawili,
Safi.
Wapi?
wewe na dada yako.
Yule.
Fujo anachanganyaga sana.
Tomba, tomba, tomba,
Yaani shule yako ile asubuhi ngija ngija mimi kila siku ile dele, yani mimi ndo niamke yani nikwamshe wewe. Wewe hujui kama unasoma.
Amna, muda mwingine si uchovu tu.
Haya.
usia usikie, maisha yapo tena, mimi naaga dunia,
Hii daftari moja unaenda nalo. Leo kuna vipindi vingapi leo?
Vitatu.
sitorudi duniani.
Sasa vipindi vitatu na daftari moja. Mengine yako wapi?
Moja tumekusanya. Pengine ndio ile moja na rafiki yangu.
Sawa. Haya, madaftari nimekusanya. Na begi liko wapi?
Lile begi lako la mchongo.
Hizo dharau unajua. Ile begi la mchongo li. Mchongo wake nini? Wakati begi jipya mimi nimenunua dukani.
Ah, kaka wewe. Begi lile umenunua dukani lile.
Taki au?
So staki, nakujua vizuri lile begi la mchongo.
Begi la mchongo, mchongo gani?
Sikiliza niwaambie. Mimi mtu mzima nina akili zangu timamu, naelewa kila kitu.
Hata hatujafanya chochote dada, sasa hatuwezi kufanya upumbavu kama huo.
Kama mjafanya chochote, mbona hao wanaume zenu wanaangalia macho yao chini, wanamaanisha nini kama hakuna kinachoendelea?
Hamna, sasa hatujafanya kitu. Kwanza tufanyagi huo ujinga sisi.
Sikiliza nikuambie Grace.
Inasikitisha,
Mkiendelea na huo upumbavu wenu, mtaiba mabegi yenu wote, mtarudi huko mlikotoka, mnaelewa?
leo nasoma, kesho
Ndio.
Alafu nyie vijana, nikiwaona tena katika huu mlango mawili, kama sijapigia kelele za mwizi nawapigia simu polisi.
zamu ya mwenzio. Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi?
Toka!
Kwa nini mapenzi? Mapenzi yananiliza. Oh mapenzi, mapenzi mduara. Oh mapenzi, mapenzi
Mchongo gani?
Yaani begi umeliiba nyuma hapo.
kizunguzungu. Oh mapenzi.
Kweli. Ah, sema tu ni sawa kukwambia, lakini si akijaribika kitu amekusandia au si?
Umechukua.
Alidi, sikiliza sasa, unaona mzigo hapa? Huu mzigo hapa ukausukume. Mimi ninachotaka mimi kumi kumi hizi. Wewe ukipata milioni, ukipata laki, ukipata 50,000 hizo za kwako. Mimi nataka kumi kumi ngapi?
Tatu.
Kumi kumi ngapi?
Tatu.
Kumi kumi tatu. Shika. Hiyo ndio hapa utaniachia mimi nalia ngoma.
Sasa unige tu na hilo, nikarudishie mwenyewe.
Mimi nakula ngoma, nakula skanka huku nakula nini? Nakula ngoma.
Aliomba. Kwani yule anasaidiaga majibu?
Anakusaidia majibu kile kichwa boga kile.
Dharau tu, naliomba kaka. Nakuomba kaka yangu.
Hajifahamu kubali sana mboi wako. Dharau kweli.
Oh kumbato, oh kumbato, oh kumbato, kumbato kizunguzungu.
Mwalimu Katunzi, najua mara nyingi umeshanionya kwamba niache kukufuatilia, nisikusumbue, lakini shida moyo wangu siwezi kuvumilia. Hebu jaribu kuangalia kwanza, au jaribu kuvuta hisia. Kama ingekuwa wewe ungejisikiaje? Basi naomba jali hisia zangu japo kidogo tu. Mwalimu Katunzi, nakuomba please. Naomba unielewe. Ninachokiongea namaanisha, sio kwamba eti natunga kusema imetoka mdomoni, hapana. Namaanisha nakupenda kweli. Na nina imani kuwa wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu ambaye utakayekuja kuwa baba wa watoto wangu hapo baadaye. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba unielewe.
Madam.
Oh, kumbato, oh, kumbato, kumbato kizunguzungu. Oh, kumbato, oh, kumbato, oh, kumbato, kumbato mduara. Upendo tosha nilimwonyesha machoni mwake, nilipomwambia hakuyaingiza moyoni mwake.